Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu alayhi natawakkal. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ndugu zangu katika iman, narudi tena leo kuzungumzia kuhusu moja ya matendo yanayotutoa katika Uislamu kwa sababu ya kuigaiga nasi twayafanya. Tendo baya sana ambalo tumelikopi kwenye mitandao ya kijamii, hasa vijana wamekopi tendo kwenye mitandao ya kijamii na wametaka kulifanya kwamba ni tendo lao, wakati si katika matendo ya Uislamu. Jambo lenyewe hasa ni shirki inayomtoa mtu katika Uislamu, lakini bahati mbaya ni wengi katika Waislamu wanaolitumia. Tangu muda kadhaa katika mitandao ya kijamii nchini kwetu hapa Kongo, Goma sana nimeliona, ni vijana wengi na wasichana ambao wanapenda kupost maneno wakiandika asante Baba Mungu, thanks Baba God, merci Dieu le Père. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Muislamu, je, wafahamu kwamba kusema Baba Mungu ni kufuru na ni shirki inayokutoa moja kwa moja kwenye Uislamu? Aqida ya Uislamu haikubaliana na Mungu kuwa baba wa yeyote katika waumini wake, au Mungu kuwa na mtoto katika Uislamu hakuna. Kwenye sura inayofahamika na Waislamu wote duniani, Surati Tauhid ama Suratul Ikhlas, Mwenyezi Mungu anasema lam yalid wa lam yulad. Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Maana ya kule kuwa Mwenyezi Mungu hakuzaa ni kwamba hawezi kuwa baba wa yeyote katika viumbe. Mwenyezi Mungu ni khaliquna, yeye katuumba sisi tu. Sisi si watoto wake na yeye si baba yetu. Kule wewe Muislamu kusema tu Mungu Baba moja kwa moja kumekutoa katika Uislamu, hiyo ni shirki, ni kufuru kubwa, unamjalia Mungu kuwa na watoto. Al-Imamu Saadi asema katika tafsiri yake As-Saadi, maana ya huku kusema lam yalid wa lam yulad, Mwenyezi Mungu hakuzaa na hakuzaliwa, maana yake ibtwalu an yakuna Allaha walidan limaulud, ni ubatili kabisa kwamba Mwenyezi Mungu awe ni baba wa yeyote ambaye atakuwa ni mtoto, kwa sababu ukamjalia Mungu kuwa baba yako, wewe unakuwa moja kwa moja ni mtoto wake, na ukiwa wewe ni mtoto wake, maana yake unaanza kujipa uungu wewe mwenyewe pia. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atukinge na kufuru hii. Ukasema Mungu ni baba yako, hivyo wewe utakuwa ni mtoto wake. Kwani mtoto wa mbuzi nani? Umemwona wapi mbuzi kamzaa simba? Simba kamzaa mbwa. Umeona hiyo? Hiyo ukiwa wewe ni mwana wa Mungu, Mungu ni baba yako, moja kwa moja wazungumza kwamba wewe mmojawapo wa miungu kabisa, na hii ni shirki. Mtu akajijalia yeye kuwa Mungu afanya shirki. Mtu akajua kwamba kuna Mungu kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala afanya shirki. Kwa hiyo yule anayesema Mungu ni baba yake ni mmoja katika wale waliofanya shirki, na shirki ndiyo dhambi kubwa kuliko dhambi zote katika Uislamu. Al-Imamu Saadi anaendelea katika tafsiri yake asema, au mauludan miwalidin bisaraha, au Mwenyezi Mungu hawezi kuwa yeye ni mtoto ambaye ana baba kwa uhakika, haiwezekani kabisa. Kule kusema baba God hakuna, kwani yeye akiwa baba God wewe utakuwa mtoto God. Subhanallah. Akiwa Mungu ni baba yako utakuwa ni mtoto Mungu wewe. Hii hakuna katika Uislamu. Jamani, kumbukeni hikma ya Imamu Ali tuliyotanguliza katika darasa yetu kule juu. Majuzi nimekupeni hikma ya al-Imamu Ali, asema kun kama takun Wala takun kama yakunun, kuwa ewe Muislamu namna ulivyo, usitake kuwa kama walivyo hao. Hii aqida ya kusema kwamba kuna Mungu Baba na Mungu Mwana au Mungu ni baba yetu sisi, si aqida ya Kiislamu, bali ni aqida ya Ukristo na madini mengine. No, aendelea al-Imamu Saadi katika tafsiri yake akasema, wabatalat ilahiyya kulli mauludin bitariqi kinaya. Aya hii lam yalid wa lam yulad imekuja hata kuvunja, ikafanya ni ubatili kule mtu kuwa na sifa ya kuita mwana wa Mungu. Mnajua zamani walikuwa watu wakimuona mtu ni mwema sana wanamuita mwana wa Mungu, kama vile Manaswara walipoona Nabii Isa alayhi salam utukufu aliokuwa nao na uchamungu aliokuwa nayo, wakamuita Ibnullah, eti Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo hakuna, hawezi kuwa mwana wa Mungu kwa sababu tu ni mcha Mungu. Yeye ni mcha Mungu tu, ni mja wa Mungu, lakini si mwana wa Mungu. Mayahudi pia walipomuona Nabii Uzair, nguvu walizokuwa nazo, akaweza kuwagomboa kutoka utumwa wa Wakaldayo, basi wakasema Uzair ibnullah, wakasema Nabii Uzair pia ni mwana wa Mungu. Hiyo hakuna, hiyo ni shirki, hiyo ni kufru. Mwanzo wa ukafiri ndiyo hapo kabisa. Fabatalat alaqaidu almabniyatu ala tawalludi alilah, na ikawa aya hii imekuja kubatilisha itikadi yote kabisa ya kidini ambayo imejengwa juu ya Mungu kuzaliwa. Zile itikadi za kufanya Mungu azaliwa au Mungu ana wazazi au Mungu azaa ni itikadi bandia, si za Kiislamu. Atakayesema hivyo katika Uislamu afahamu kwamba yeye na Uislamu ni mbingu na ardhi, wako tofauti. Kwa hiyo jameni Waislamu, tuache kukopikopi. Wewe usimuone Mkristo anaandika Mungu Baba na wewe unaandika Mungu Baba. Zile akida za Mungu kuwa na wana, Mungu kuwa na wazazi, si akida zetu sisi. Sisi Mungu wetu ni as-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad, ni yule Mungu mpweke ambaye yuwategemewa na watu wote, alafu hazai wala hazaliwi. Akida zile za Mungu kuzaa, Mungu kuwa baba, ni akida za watu kama Mazaradisht wa Zoroaster, hiyo dini iliyokuwa Irani kabla ya Uislamu. Kabla Uislamu ufike Iran, walikuwa wana dini yao Zaradisht kwa Kiarabu ama Zoroaster kwa Kifaransa. Wale wanasema Mungu ni mmoja, lakini yule Mungu alipopenda kuzaa akazaa, alafu yule mtoto wake akawa ndio Mungu mbaya. Basi wakawa hawa wasema Mungu wa kheri ndio Mungu Baba na Mungu wa shari ni Mungu Mwana. Subhanallah, hii ni shirki, ni kufru. Kwa hiyo ukisema Mungu Baba utakuwa wewe ni kama wale Mazaradisht. Akida ya Mungu kuzaa ni akida ya Nasarania au ya Masihia, ya Ukristo. Ati kuna Mungu Baba na kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho. Hiyo ni akida ya Ukristo. Akida ya Mungu kuzaa ni ya wale tamathilin, wale waabudu masanamu wa zamani. Ukiwauliza Wagiriki mama Yunani watakwambia sijui Zeus kazaa, sijui Hades, Ares, sijui na kina nani. Wale miungu wao wazaa, na hao wote si miungu, bali Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, Mungu wa wale miungu wote aitwa Allah, ambaye hazai wala hazaliwi. Ndio akida ya Uislamu. Muislamu ukisema Mungu Baba tayari umeshatoka nje ya Uislamu. Zada Ibn Jarir wa Tirmidhi, Maimamu Ibn Jarir na Tirmidhi kwenye kufasiri sura hii Ikhlasi wasema hivi: as-samad, lile neno samad maana yake alladhi lam yalid wa lam yulad, ni yule ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa. Liannahu laysa shay'un yuwaladu illa sayamut, sababu ya Mungu kujifanya mpweke na kujinyima kuzaa ama kuzaliwa ni kwa sababu hakuna yule anayezaa isipokuwa atakufa. Kitu chochote kinachozaa fahamu kwamba nacho kitakufa. Ndiyo sababu ile Mungu asingezaa, kwa sababu kitu ambacho huzaa lazima kitakufa. Walaisa shay'un yamut illa sayurathu, na hakuna kitu chochote ambacho hufa isipokuwa kitarithiwa ama kitabadilishwa, kitagombolewa ufalme wake kama mfalme.
Mfalme anapozaa anajua anazaa adui yake au anazaa mkombezi wake, kwa sababu atakapokufa mfalme yuwagombolewa na yule mtoto wake, anarithi ufalme wake. Wa anna Allah jalla jalaluhu la yamutu wala yurath. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu sisi, muumba wetu sisi, Bwana wetu sisi, ni mtukufu sana, ambaye hafe wala hagombolewe wala harithiwe utawala wake. Kwa hiyo ukamwita Mungu Baba unafanya shirki, shekhe. Ukamwita Mungu Baba unafanya shirki, dada. Kaka, ukisema thanks Baba God kama ilivyo leo katika post nyingi kwenye Facebook hata za Waislamu, fahamu unafanya shirki. Walam yakul lahu kufuwan ahad, na Mwenyezi Mungu hana yeyote ambaye anaweza kufanana na yeye. Sasa wewe ukamwita Mungu baba yako, hivyo wewe utakuwa mtoto wake. Hivi mtoto wa mbwa hufanana nani kama si mbwa mwingine? Mtoto wa ngamia hufanana nini kama si ngamia mama yake au ngamia baba yake? Sasa wewe ukitakaposema wewe ni mwana wa Mungu, wewe utakuwa unafanana na nani? Ndio Muislamu atakuwa yuwaswali qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, akitoa salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, kwenye Facebook anaandika thanks Baba God. Umefanya kitu na kinyume chake. Wewe umeshasema Mungu hakuzaa, Mungu hazaliwe. Kwenye Facebook yako unatangaza wewe ni mtoto wa Mungu, Mungu ni baba yako. Wewe unapinga Qur'ani. Umeshasema Mungu hafanani na lolote katika Qur'an, katika swala yako huku, na umeenda kwenye Facebook unasema wewe ni mtoto wa Mungu, kwa hiyo wewe unamfanana baba yako. Subhanallah. Waislamu, haya tunayoyafanya kuigaiga kiolela yatatupeleka motoni. Nimemsikia hata shekhe, nimemsikia shekhe mzima kabisa, yule aliyekuwa waziri naibu wa mambo ya petroli, yule naibu waziri wa mambo ya petroli na gazi, nimemsikia akisema katika mambo yake ya siasa, Tata Nzambe. Subhanallah. Shekhe, ya anta ya sheikh, Tata Nzambe, takulu Tata Nzambe, wasema Mungu Baba kweli shekhe? Kwanza hapa shekhe, ndo tutakuomba kabisa utenge mbali siasa na dini, kwa sababu ya siasa yako tunaona inaanza kukupeleka nje ya dini. Katika mambo yako ya siasa unamuita Mungu Baba. Tena hasa ukasema biso bana nayo sisi watoto wako, manake sisi ni watoto wa Mungu. We shekhe mzima kweli. Shekhe wangu, fanya istighfara na Waislamu wote ambao wamefanya jambo lile, kwa sababu limezuka majuzi tu watu kukopikopi kwa Wakristo, na imekuja kuingia watu wanaanza kumuita Mungu Baba katika Uislamu. Hii ni haramu na ni shirki. Al-Imamu Ali asema kun kama takun wala takun kama yakunun, kuwa kama ulivyo usiwe kama walivyo wale. Kwa nini mnawakopi? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama asema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhu, yeyote atakayejifananisha na kundi la watu atakuwa miongoni mwao. Waislamu, twarudi hii akida ya kusema kwamba Mungu ni baba si ya Kiislamu, bali ni ya Ukristo, ni ya Uyahudi na ni ya yale madini yote bandia, dini chafu, dini feki, dini ya uongo iliyokuwa katika ardhi. Lakini Mungu si baba wa yeyote katika viumbe vyake, na Mungu si mtoto wa yeyote katika viumbe vyake, bali sisi sote ni viumbe vya Mwenyezi Mungu. Yeye kwetu ni Mola na sisi ni waja, si baba yetu wala sisi si watoto wake. Walam yakun lahu kufuwan ahad, Mwenyezi Mungu hana chochote anachofanana nacho. Lam yakun lahu shibhu, Mwenyezi Mungu hana mfano, wawezi kujifananisha na Mungu kwa lolote. Wakati ukamuita baba unakuwa unajifananisha na yeye kimaumbile, kwa sababu baba yako wafanana na yeye. Wala adlun walaisa kamithlihi shay, Mwenyezi Mungu hauwezi ukajipimanisha na yeye kwa lolote, ukamwita tu baba yako, maana yake moja kwa moja wajifananisha na yeye, wakati yeye hana mfano katika jambo lolote, hana mfano. Na hii ndo akida yetu sisi maashaara, hii Ndo akida yetu sisi maashaara, na ndo akida Muhammadia, ndo akida ya Mtumi, ndo akida Islamia, ndo akida ya Uislamu. Mungu hazai, hazaliwi wala hana mfano wowote. Sasa hizi habari za thank you Baba God, asante Mungu Baba, sijui na kuhitaji Mungu Baba, nimeziona zile publication posts ziko nyingi kwenye Facebook za Waislamu hasa. Subhanallah, isingekuwa za Waislamu tusingeongea, lakini Muislamu hafai kusema thanks Baba God, hakuna hiyo. Na yule shekhe aliyesema hivyo na Waislamu wote ambao wameshawahi kusema hivyo, labda kwa kughafilika, kwa kutoona uzito wa jambo hili, tunakualikeni mfanye istighfara, mumuombe Mola wenu msamaha, na isirudi tena katika Uislamu mtu kusema Baba God, Baba Mungu, Père Dieu, Tata Nzambe. Hayo katika Uislamu hakuna. Wallahu ala ma aqulu shahid, na Mwenyezi Mungu ndo shahidi wa haya ninayozungumza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.